Nimeshinda nikiwa warn, whatever we've been witnessing in the Olkalou by-election is just a reflection of whatever we're going to witness in the 2027 general elections. By the way, I'm telling you itakuwa noma bana. Angalia hiyo ignored voter bribery. Wase mpaka wanapata tu random 500 alafu inaambia imetoka from nani ya nani. As in, and IEBC wamenyamaza tu. IEBC wamenyamaza. Sahii security forces wanaenda kila mahali, wanatembea na zile magari zao kubwa kubwa, wameenda kwa the biggest police station pale Olkalou, wakatupa tear gas, wanaenda kwa town wakiintimidate watu, wanajaribu kuiba ballot boxes. As in, just make it make sense. Olkalou, such a tiny constituency manze, inasumbua watu hivi. You know, these guys are doing just dick measuring mission hapo with DCP. But at the end of the day, surely, why would such a tiny by-election be run like this? Na IEBC wamenyamaza. Like, make it make sense bana. Msijaribu kuwa, do not ignore. I'm telling you, do not ignore. Na Kofi Annan Foundation pia niliwaambia kuna likelihood of 84.1% likelihood ya kukuwa na post-election violence. Kama hii ni by-election, imagine at general election mahali kila mtu ameput their energy, time and money in it. Itakuwa noma.
Moses Kuria na itumbĩ rĩu mũkũhũthĩra Pampers kana nĩ padi o kĩrĩa mũkenda, no rĩu twĩ 30,600, nake ũrĩa ũngĩ egwĩtwo Mũcina ndiũĩ aracina ndũĩ no acinire mbembe thaa ici, nake ena kura 4,600. Ndĩmũriei atĩrĩrĩ, transformer, mattress, ndiũĩ ndũĩ barabara, nginya nĩ marigũ maraheana kana nĩ ndũĩ Meko, ũrimũ, project, meri, boti, ciothe icio ciothe nĩ kura 4,000.
Na meko. Na reri,
Agĩkũyũ na andũ a Mount Kenya nĩ ndamũrutĩra ngobia. Andũ a kũrĩa kũngĩ matwaragĩrwo mĩguĩ makanjia kuga two term, magatwarĩrwo kabarabara kani makauga two term, nginya transformer cia Mbeere North gũkũ no tũmacokerie no andũ a Mbeere North nĩ andũ a Mount Kenya. Mbeere North nĩ tũkamũcokeria transformer 2027 na nĩ tũmwendete mũno. Twĩ kĩndũ kĩmwe mũingate wa mũthende kũu mena rũkũ nũgũ icio na tũrauga no one term, one term, one term. Mũndũ nĩ Sami Douglas Kamau Waweru. Nĩ ũguo.
Watu wa Olkalou ni wakora, watapeli, wezi, wajinga. Mtarudisha gas. Hiyo mattress lazima mtarudisha. Hiyo gas ikiisha utaniambia utaenda kurefill wapi? Hiyo gas ukuja kurefill pale National Oil, tunakushika tunakuweka jela. Hakuna vile utakula gas, unakula ukakula pesa, ukakula nguo yenye tulikubaia, tukakubaia mpaka viatu. Alafu unapigia DCP kura. Hiyo haiwezekani. Hiyo ni wizi. Hiyo ni wizi watu wa Olkalou. Hiyo ni wizi. Hatuwezi kubali. Mimi personally niliosha mpaka mashosho miguu. Nikasafisha mashosho miguu. Nikawapaka mafuta kwa miguu. Marashi. Alafu mnatuenjoy, hatuwezi pata hata kura 5,000. Hiyo haiwezekani. Na let me tell you, ama CS wote wa mlima waende nyumbani. Hakuna kitu wanatusaidia. Jinga hizo, fala.
Now, Kenyans, one thing I love about Murima, Kumira Kumira. Itungati, Kumira Kumira. Hey? One thing I love about that community, Kumira Kumira. I don't even know what that means. I understand this sijui ni kutokea or something. Whatever that means. Kumira Kumira. Olkalou, umeona high voter turnout in Olkalou. Eh? Umeona high voter turnout. There is no way people have turned out in large numbers to go and vote because they are going to vote in that UDA candidate or vote in Ruto person. There is no way. All the best to Olkalou opposition candidates. Hey? May the best candidate win. I really admire this Kumira Kumira thing. And I told you Kenyans, I am going to do civic education in Mulembe Nation. And Mulembe must adopt this. Pia sisi lazima tutoke. We are the second largest. Eh? In terms of population, in terms of voter registry. Eh? Sisi lazima pia sisi tukumire kumire. We have to kumira kumira. Eh? Kamau, how is that song? Nene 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 Kamau. Nene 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 Kamau. Nene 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 Kamau. All the best to all candidates in opposition in Olkalou. Jioni tuanze kuhesabu. Hata hii sidhani kama hata itafika jioni. Saa 9 tumeshajua. Goodbye Kenyans.
So guys, mnasikianga nikisema, The power of the oppressor solely depends on the consent of the oppressed.
Now we can see Olkalou did not consent, not even a single thing.
To be oppressed. Guy, unaona watu wakikok maridhe. Mtu anafanya ti, ti, ti.
Na wanajitokeza, na wanakuja wanavote vizuri.
Na watu na wakatokea kuvote. Na wakachunga kura. Na wakachunga kura.
Ai.
Operation Linda Kura.
Linda kura. Na kama mlikuwa mnataka example, Olkalou ametupatia example. You're not an excuse from wherever you are. Ikuwe Bungoma, ikuwe Western, ikuwe wapi.
That's the point. Tokea. Tokea.
Tokea, my friend, na ulinde kura.
Ninyi watu wa narrative ya oh ataiba ataiba. Mimi nauliza tu swali moja. Ameshindwa kuiba Olkalou constituency ndio aweze kuiba 290 constituencies.
Eh? Na ndo tunaambiwangwa deep state, deep state, you know, they have the machinery, sijui nini nini nini.
Ngo ngo ngo. He, he, he.
Ilikuwa wapi?
Siri ni numbers. Siri ni na but tuko wengi hata kuliko jeshi, unajua hivyo?
Ai. I know, tuko wengi.
Tuko wengi kuliko hata Masanse. Tuko wengi kuliko hiyo Ruto. Ni deadly. When the people decide, they've decided. Na ndio maana kwa constitution iliandikwa the people shall, mandatory.
The people shall mandatory.
Wakiamua kushall. Sure, hebu fanya hivi.
Watu mi sasa hii leso imekuwa kubwa sana pale kwa Olkalou. Watu wa Olkalou wameongea na sauti moja about unity. Na mimi nataka niambie watu wa Linda Mwananchi, msome rada ya 2027. Rada ya 2027 sio succession politics, theatrics. Politics ya 2027 ni politics ya kutoa uongozi wa Kenya Kwanza because he has failed. Not just because they impeached Rigathi Gachagua, no. Because they have failed in everything. Not in the healthcare, not in education, not in industrialization, job creation, and have not created environment for business, for Kenyans to have their money. They have increased taxes left, right, and all that, instead of creating more platforms for mara sio house levy. They just like, so I want to ask the Linda Mwananchi team that 2027 election is not the politics of 2032, 2032, 2032, 2032 succession politics. No. Anyone who will betray Kenyans in 2027 will be forgotten like Kampuni ya Kamisi. I want to ask our brothers in the Linda Mwananchi to join United Opposition right now. My brother Sifuna, my brother Babu Owino, Orengo, and all that team of Linda Mwananchi. I ask also Maraga, join the team. Go and sit together at the right time. Huko mbele mseme pia mwenye anataka urais apatiane. Mimi hata mimi sasa mambo ya urais, hata mkisema Peter Salasya anaweza kuwa rais, anaweza kuwa the best president, but niko kwa United Opposition and I don't want confusion. Mara hii ndio team ya Linda Mwananchi. Tukuwe na only two movements, movement ya KK ama broad based na movement ya one term ama United Opposition.